Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kwamba mchungaji Maombi anakupenda sana. Anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kuwa pamoja nanyi siku ya pili. Na leo nimeona kwamba kumbe kanisa la Shekina linanipenda. Mpaka madhabahu amenitengenezea. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Maana mnafanya kazi ya Mungu, kumbe Mungu yupo ndani yenu. Nimeona maana kumbe bado Mungu yupo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, kwa ambao walikuwa hawanifahamu, kuna wageni waliofika leo. Jana tulikuwa mahali hapa. Nitaendelea kujitambulisha mpaka ile siku ya Jumapili. Kama mchungaji alivyosema, yoyote atakayenihitaji, usiogope kwamba hujaniandalia kwamba mpaka uandae sijui kitu gani. Wachungaji siku zote tunarizika, hata akinywa maji hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nikikanyaga hata nikanywa maji, sio mpaka vitu vikubwa vya bei kubwa, hiyo ni baraka umeachiwa. Kwa hiyo kwa hii nafasi aliyosema mtumishi wa Mungu, maana yake Jumapili tukimaliza, kuanzia Jumatatu, Jumanne unaweza usinipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninawapenda watu wa Shekina. Kanisa hili Mungu ameliona kwa viwango. Kanisa hili litajulikana sehemu mbalimbali kwa sababu ya mchungaji wenu aliyenialika mahali hapa. Najua Mungu kuna kitu alikuwa amekiandaa mahali hapa. Kwa hiyo endeleeni kujitia moyo kwamba Mungu yupo mahali hapa. Kwa hiyo nina furaha sana sana kwa ajili ya ukarimu wenu. Kwa majina naitwa Mchungaji Maombi Selemani Mtimba, ni mchungaji wa kanisa la TAG kule Kibondo, mkoa wa Kigoma. Mimi ni Muha original. Maana wengine watasema hivi huyu ametokea wapi? Kwa Waha mimi ni Muha original. Baba na mama ni Waha. Baba na mama ni warefu. Watoto katika watoto wote mimi ndio Mungu akanipendelea. Yaani nikaonekana ni watofauti. Tumezaliwa tukiwa mapacha. Pacha wangu ni mrefu, ni kama binti kama yule nani Grace, ni mrefu kama yule. Anamzidi na ana watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukituona huwezi jua kama sisi ni mapacha. Na pia wengi walikuwa hawajui ushuhuda wangu. Nilitembea nikiwa na miaka 4. Wengine wanatembea wakiwa na mwaka mmoja. Lakini baba na mama walikuwa hawajui kwamba hivi huyu mtu atakuwa mchungaji. Kumbe Mungu alikuwa anatengeneza kwa muda wake. Kwa hiyo hata kama nilitembea nikiwa na miaka 4, Mungu naye akasema kwamba mwanangu utatembea tu. Utaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Maana wengine wataulizana kwamba pacha wangu na yeye ni mwimbaji, anapenda kumtumikia katika njia ya uimbaji. Kwa hiyo na yeye Mungu amemjalia ameokoka. Familia yangu, baba yangu alikuwa ni Muislamu. Lakini hata kama ni Muislamu, namshukuru Mungu alitupa uhuru wa kusema kila mtu ataenda safari yake. Mama yangu ndiyo yeye ni Msabato, kwa watu wanaojua Wasabato. Lakini namshukuru Mungu kwenye hii huduma wananitia moyo. Yaani hata kama yeye ni Msabato hajawahi kuniswalisha hata siku moja. Maana najua kwamba kilichomo ndani yangu Mungu ameshakitengeneza. Kwa hiyo Mungu amesharahisisha kila kitu. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba wewe unaweza kusema kwamba baba mama amenikatalia. Wewe kama ni Anglikana, nilitoka Anglikana. Nilipotoka Anglikana nikaamua kuacha, kumbe Mungu alikuwa anatengeneza. Niliokoka 2010 nikiwa na miaka 14. Sasa hivi nina umri wa miaka 25. Nina miaka 11 niko ndani ya Yesu. Ujue kwamba ukiwa ndani ya Yesu hauzeheki mapema, kwa sababu Mungu anaendelea kukufanya unakuwa kama mtoto mdogo. Mpaka nifikishe umri wa miaka 50 Nitakuwa kweli bado ninaendelea, hata nikifikisha 50 bado nitaonekana bado kijana, bado ninaripa ndani ya Yesu, sihangaiki kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakutia moyo wewe unayesikia sauti hii, usiogope kumtumikia Mungu kwamba mimi bado ni kijana ninakula bata. Uliye wa Yesu unakula bata zaidi na hiyo bata unayoifikiria wewe. Kwa Yesu kuna raha kuliko hiyo unayosema kwamba ninakula bata. Hiyo unayosema sio bata, hiyo ni kuku tu unayoipitia tu. Bata ni ndani ya Yesu. Maana magonjwa yote Mungu anasimamisha, amani anakupa, furaha anakupa, upendo anakupa usio wa kawaida. Hiyo ndiyo bata kwa waliookoka, ndio tunayoijua. Sio bata ya hapa duniani, ni bata ya kwenda mbinguni. Piga makofi kwa Yesu, maana ninajua Mungu amekuita kwa ajili ya kuitengeneza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ninapenda mkae katika utulivu. Kila mtu ana karama yake. Kuna mwingine ni mwinjilisti akianza kusimama na kuhubiri, na mwingine ni mwalimu, na mwingine ni mchungaji. Hivyo vyote ni karama Mungu anavyotupa sisi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo msione kwamba kwani mchungaji maombi anaongea polepole. Ndiyo karama Mungu aliyonipa. Sitaki kuiga karama ya mwingine wakati hiyo sio ya kwangu. Kwa hiyo tuamini kwamba Mungu amekupa kile ambacho anaona kwamba unaendana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Funue katika Nabii Isaya. Nabii Isaya kabla Yesu hajazaliwa. Uache ile ya jana. Tuangalie Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Wanaoandika utaandika tena Luka 1 mstari wa 27 hadi 37. Nitasoma kwa jina la Yesu. Isaya 9 mstari wa 6 unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Hapa nimesoma hiyo Isaya kwa maana kabla ya Yesu hajazaliwa alitabiri kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Alitabiri kwamba atazaliwa mwanaume kwa wanaume, maana yeye ndiye ambaye alikuwa amewekwa kwa ajili ya sisi wanadamu, alikuwa ameshaandaliwa tangia zamani. Ndiyo maana ukisoma hii Isaya ukaja huku kwenye Agano Jipya unaanza kujifikiria, kwani Isaya kwenye Agano Jipya alikuwepo? Hilo hapa tunasema hapana, ila ni kwa sababu ya utabiri. Alioneshwa kwamba atazaliwa mwanaume katika wanaume. Maana yake uweza wake uko juu ya mabega mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ndipo nimekuja kusema kwamba leo tumekuja kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Na ili tujue kwa nini Yesu alizaliwa na kwa nini tuseme kwamba amekuja kwa ajili ya ukombozi kwa wanadamu. Hapo ndipo na tukasema kwamba kuna mambo mawili, na jambo lingine tukasema amefanyika kuwa laana. Yaani amebeba ile laana ya sisi wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni vijana, hata kama ni baba, hata kama ni mama. Sasa hivi dunia sasa hivi kuwa watu waaminifu mbele za Mungu ni wachache. Mungu wetu atuhurumie sana. Usione ndoa za sasa hivi sio kama za kizamani. Yaani unakuta kabisa baba mzima anamwambia mke wake wewe ni mbaya. Sasa wewe unamwambia mke wako ni mbaya wakati wewe ndio uliyemuoa. Kwa nini useme kwamba ni mbaya? Huyo ni mzuri, ndiye Yesu aliyekupa. Usitazame wa kule. Wale sio wazuri kupitia yule mke wako uliyemuoa. Yaani aliye ndani ya Yesu anasema kwamba mke wangu ni mzuri kuliko wengine. Yaani wewe unaona kabisa kumbe ni mzuri, lakini kama huna Yesu unasema kumbe mke wangu ni mbaya, mbona yeye anavaa hivi? Ukimpendezesha ndio utajua raha ya Yesu kwamba ni mzuri. Wewe ukipendezesha cha kwako ndipo anaonekana yani bado hajazeeka.
Ndipo Yesu anataka kuwa tuwe mabikira safi wa Yesu. Tuliookoka tunaridhika na vitu vyetu, hatuna ile tamaa za vitu vya nje. Kwa hiyo Mungu yeye anatutazama. Kwa hiyo tuliookoka, ndio maana ninakushauri hata kama ni kijana, Bwana Yesu asifiwe mchungaji, kumbe baadaye unachoropoka, bado Yesu hajakaa ndani yako. Inatakiwa uzaliwe upya ili ujue kabisa kumbe mimi ni kijana, nina miaka mingapi? 20, 25. Mbona sijaoa? Tulia, wakwako anatengenezwa. Usitamani wale wanawake wa nje wanakuharibu tu. Ukimwona na umbo namba 6 sijui namba 8, kumbe kura ameweka magonjwa ambayo yani yatakumaliza. Usiangalie, mwambie Yesu, wewe ndio unayejua wa kwangu. Hata kama hana shepu nzuri, lakini shepu yake ni kukutafuta, huyo ndio nitaendana naye. Ndiyo maana anasema na watu ambao tunafanana, sio yule tu wa kukurupuka. Hata kama una hela, kama hujaokoka, mchungaji, maombi yakutazame. Siangalie hata nao. Ninachoangalia Yesu ndani yako, je, yumo? Amebeba? Siwezi kusema kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa ndani ya Yesu. Kanisa la Bwana tuzaliwe, maana Yesu amezaliwa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Hata wewe uzaliwe tena. Kama ulikuwa bado unaona kwamba ni vya kawaida, ninakushauri endelea kusema kumbe Mungu umenipenda siku ya leo. Kwa hiyo ndio maana ninakushauri mpendo, tusimame ndani ya Yesu. Maana hata Mariamu asingesimama, Yesu asingezaliwa kwa ajili ya yule Mariamu, asingetoka mori. Kwa nini aliingia kwa yule ambaye ni msafi? Ukisoma vizuri Mathayo anasema alikuwa mwaminifu kiroho na kimwili. Hata wewe unaweza kuwa mwaminifu kiroho na kimwili. Wakikwambia kuiba, maana yake ukiiba tayari mwili umefanyaje? Umeshiriki, na baadaye roho unaiangamiza. Ukienda kuzini tayari ule mwili umekupeleka. Ndio maana yake mwili na roho ni vitu vinavyoambatana. Huwezi kusema kwamba si vya mwili tu, kwani roho nimeikosea. Kumbe ukishatenda tayari ile roho tayari umefanya kosa. Lakini huu mwili ukisema nikae nivumilie, Baba ninakusubiria wewe, Mungu hawezi kukuacha. Tuliokoka yani hatuna shida. Mirie. Mwambie kumbe muda wangu, kumbe bora kwanza nitengenezwe vizuri. Maana ukitengenezwa utapata faida kubwa. Kwa hiyo ndio maana ninasema kanisa la Bwana, hata kama ni wa baba, tuwe waaminifu. Umeoa, hujaoa, tuwe mwaminifu mbele za Mungu. Tuishi maisha ya kujua kabisa kumbe kuwa bikira. Mwingine anajua kwani mimi mwanaume naweza kuwa bikira? Kwani Yusufu hakuwa bikira? Maanake ubikira ni kuwa safi ndani ya maisha yako. Ndipo hapo ametupa maana yake, kuwa safi kiroho na kimwili. Unaweza kupiga magoti hapo unaomba, baadaye unasema yani mimi yule mchungaji kwanza ananiboa. Hapo ujawa kiroho bado. Yaani ukishasema maana yake umeishiriki ile roho na mwili, umekosea mbele za Mungu. Tuliokoka, hata kama mtumishi wa Mungu amekukwaza, unasema Baba, mimi kwa kweli pale naomba unifafanulie. So unaenda kumwambia mtu fulani, yani mimi mchungaji kumbe labda unajua wachungaji hata kisimama kutoa neno, wewe kama hujajua maana yake usipende kukurupuka kwenda kumwambia yule yule, hata kupa msaada. Mfuate, mwambie Baba, hivi pale ulikuwa unamaanisha nini? Bwana sijaelewa. Aliyeokoka anajishusha. Kama tulivyosema jana, unakuwa ni mtii mbele za Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana ninasema kanisa la Mungu waendao mbinguni, tukitengeneza tukawa vizuri kiroho na kimwili, tutamuona Mungu akifanya. Kwa hiyo endelea kusimama. Usiseme kwamba sijui mimi ni hivi bado ni mzee. Hapana, hujazeeka. Mungu anakutengeneza tena. Ukiokoka ndio anakuona bado wewe ni mpya, ni mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajivunia kwangu mimi, kuna mtu mmoja nilipokuwa da, Akanambia hivi, wewe dada vipi? Nikasema vipi kwa Yesu unasemaje? Yaani ukiniita ninaitika. Ila ukiniambia vitu ambavyo havieleweki, hata kama ni yani huyo baba alikuwa ana gari nzuri kweli, ana hela. Akaniita akaniambia vya kwake vya kwake, nikamwambia baba umemaliza? Nimemaliza. Wewe ni baba yangu, ninakuheshimu sana. Mimi ni binti ambaye ninajipenda, ni binti ambaye ninajiamini, ni binti ambaye sikujidharau. Hata kama ni maumbile. Kuna mwingine anaweza kusema ha, ngoja yule dada nimjaribishe, je na yeye ataonekana kwa watu. Mimi nilisema sikuja kuonekana na mwanadamu yoyote, nilikuja kujulikana na Mungu. Hata kama watanitenga, najua Mungu ndiye anayenijua peke yake. Kwa hiyo nikamwambia, wewe baba, mimi sio rika yako, hata kama una pesa. Yaani alikuwa amenipa 500,000. Na hizo 500,000, na huyo baba alikuwa na familia yake kabisa, na mke wake nilikuwa namheshimu sana. Akaniambia twende, kuna gesi fulani, nilishasahau jina tena, hilo gesi la kifahari, yani vizuri sana. Maana mdada vijana wa sasa hivi hata ukimpa 2000 mbona nakubali? Hata ukimpa buku tu ya soda chips anasema twende tu. Lakini waliponipa nikasema hii kweli ni hela, lakini je, niliokoka siwezi kufanya hivyo. Bora nile dagaa bila mafuta kuliko kutamani vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu. Nilipomwambia nikamwambia baba asante, na hizo hela naomba ukampelekee mama mwenye familia, una mtoto. Huwezi kusema unanipenda. Yule uliyemuoa je, humpendi? Unampenda? Ninampenda. Kama unampenda kwa nini unaniambia unanipenda? Nikasema wewe sio wa kwangu, kampelekee mke wako. Wewe dada, wewe ni mshamba. Nikasema acha niitwe mshamba wa Yesu, maana sikujidharau. Najiamini, Mungu ndiye aliyenitengeneza. Kwa hiyo yule baba alishangaa kwa ujasiri niliompatia, mpaka akashangaa kwamba huyu mtu ameziacha hizi zote. Nikasema tuliokoka tuangalie hela, tuliokoka tunaangalia, je, mwili wangu na roho yangu vimeendaje? Vimekaeje? Maana yake siwezi kujidharau kwa jinsi nilivyo. Baadaye yule baba akasema asante, kwa kweli wewe ni binti uliokoka. Nikasema haya yote ni Mungu anayenifanya, sio mimi. Nikamwambia mpelekee mama, nampenda sana yule mama. Cha ajabu yule mama alikuja ananifurahia, sielewi. Yaani unajua, yani siku hizi huyu baba fulani yaani ananipa haya matumizi, hata mengine ni kwaga sijui. Nikasema Yesu ametengeneza. Kwa nini asimpe mke wake ambaye anaona kwamba walihangaika naye, kwa nini awape wengine wale? Nikwambie dunia sasa hivi wa baba wapo, wa baba wa hivyo. Yaani anasubutu hata nusu ya mshahara ananunulia kimada, yaani anamiliki gari, mke wake hata bajaji hana. Ujue kwamba ni mpango wa shetani kwa ajili ya kukuharibia. Kwa yani mpaka huyo mama alikuwa ananiona mimi, nikamwambia yani mwanangu, ila nilikuwa sijamwambia siri. Nikasema hapa nisije nikaharibu, maana mimi nilikuwa ni mtu wa siri sana. Nikisema hawatakuwa na amani ndani ya nyumba. Nikasema hapa sitaki, naomba tu nimuone wa kawaida huyu mama. Nilikuwa namheshimu. Hata baba akawa ananiheshimu, akasema mwanangu, naomba unisamehe. Shetani ilikuwa limenipitia. Nikasema Mungu anatenda, Mungu anatengeneza. Ndiyo maana ninawaambia mabinti wa Yesu, vijana wa Yesu tuliokoka, hata kama ni baba au mama, sio wa baba tu, hata wa mama wanatorokaga. Ana mume wake lakini anamwambia yani mimi mume wangu ni kibaya, mbona ulimpenda? Usiseme kwamba ni mbaya, sema ni handsome aliyenipa, Mungu aliyenipa. Unakuta mama yani kama hatujaokoka anasema mimi mume wangu ni mbaya, yani sijui yukoje yukoje, hanipi hata hela. Wewe ulipompenda akiwa hana hela, si ulikuwa unamuona? Kwa nini utamani vya nje? Anasema yani mke wangu, wewe mume wako hajui kukuhudumia. Unaposema kwamba mume wangu ni mbaya, na yeye atakuja kukutathmini kwamba huyu mama anamdharau mume wake, maana yake na mimi amenidharau. Ukiona mwanamke amemtukana mume wake, hata wewe amekutukana. Usikubali kusema kwamba mimi ndio ninapendwa, hapo unadanganyika. Kwa hiyo Aliye wa Bwana anasimama. Sasa hivi makanisa ya sasa hivi, ngoja nikufiche, ndani ya mioyo yetu, hata makanisa sasa hivi unakuta mtu kama ni mwalimu wa kwaya anaimba vizuri, kumbe humo humo anachukua yeye anakwenda. Wana sauti nzuri lakini ni kimya kimya. Yaani hiyo ipo, wala sikudanganye. Yaani kuna mwalimu mmoja sisi alikuwa anakuja kuwafundisha wanakwaya, yani hao walimu unakuta na vipaji. Akija anaimbisha sauti nzuri, kumbe kuna mdada amempenda, yani wewe hujui kinachoendelea. Ukimaliza wenyewe wanajua atakaboronga. Wakishaongea tu maisha yanaenda. Kumbe pale tunachanganya Mungu na shetani. Kwa hiyo ninawashauri kwamba tuliookoka hatutaki kuwa na michanganyo, ili tuzaliwe kama Mariamu. Yesu alipopitia kwa Mariamu, hata wewe unatakiwa uzaliwe, Yesu azaliwe kwako katika kiroho hata kimwili. Ujiheshimu, yani mwili wako usiuchafue, yani usijichanganye kwa lolote. Ndiyo maana ninaongea hapa kwa kujiamini. Ninajua tangia nikiwa mtoto mdogo Mungu alishanilinda. Yaani hata kama nimefika nitasema huyo shetani atakaye kuja nikasema amenidanganya, nitakuwa ninasema hajanidanganya, nitakuwa ninataka mwenyewe. Sitamsingizia shetani. Tunaendelea kumuomba Mungu. Mungu akikupa nafasi ya kujielewa. Na Biblia inasema kwamba kuna sehemu inakwambia uwe na akili. Kwa nini alisema uwe na akili? Anajua kabisa unakitambua kibaya na unakijua kizuri. Kuna mwingine anasema, yani nikwambie mchungaji, nimechelewa kwenye ibada, nilikuwa namnyonyesha mtoto. Kumbe hujamnyonyesha hata mtoto. Yaani bora useme ukweli, ndipo utaona kwamba hakika Yesu yuko ndani yangu. Uongo pia ni dhambi. Tayari umeuchafua mwili wako. Uzinzi pia ni dhambi. Usherati, sijui ujambazi, uchawi. Yaani unakuta mwingine hata kanisani anaimbisha alafu anasema Bwana Yesu asifiwe, usiku ana genge lake. Hivi si bora uamue kufanya moja? Wapo sasa hivi tena wachawi ndio wanaojitoa makanisani, kama hujawahi kuwaona. Yaani anajifanya, yani madhabahuni anasafisha, ikifika usiku utakiona mavazi atakao kuvalia utasema I say ni mavazi ya sijui ya Kijerumani, sijui ya Kiinjinia, mimi sielewi mavazi yani mpaka unasema hivi, kwa nini mchawi anahangaika? Mimi nilipoenda kufungua, ndio maana nakwambia hata ibada nyingine wachawi wanaturogea humo humo. Unaona kuna wakati mwingine sifa haiendi, yani umechoka, kumbe humo humo mchawi ameroga. Ni mshirika lakini anairoga ibada. Yaani anaweza hata akampiga mchungaji. Wachungaji na penye tuna neema. Yaani anafanya mandunili yake ili watu wasisikilize. Unaona usingizi unaenda. Mchungaji akimaliza unaona watu wanazinduka. Hivi mchungaji amehubiri nini? Kumbe wamewapiga upofu. Mapepo yamekuja ndani ya kanisa. Mchungaji anahubiri mada zote lakini hujaelewa hata moja. Ukienda nyumbani, hivi mchungaji amehubiri nini? Sijui. Wewe ulikuwa kanisani? Sielewi. Kumbe tumerogwa hata ndani ya kanisa. Kwa hiyo kama kuna wachawi wataondoka wenyewe asipookoka. Sisi tunahitaji watu wasimame. Ukiingia ndani ya makanisa yaliyookoka, hatutaki kufuga uchawi, hatutaki kufuga dhambi. Mungu alisema, yani ukisoma Biblia maana yake hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mhubiri injili watu wabadilike. Unakuta wasabato wengine anasema sheria kama mama yangu kuna siku moja aliniambia kwamba unajua mwanangu, Sabato Jumamosi, Sabato, kaambia Sabato Jumamosi. Kwa maana yake tuwe tunaenda ibada kila kitu. Nikamwambia Sabato ni Yesu mwenyewe, sio hiyo siku unayoidhani. Nikamwambia unaweza kwenda Jumamosi kama ni mlevi, hiyo Sabato hujaishika. Unaweza kwenda Jumapili kama wewe ni mzinzi, maana yake Sabato ya Yesu hujaikamata. Nikamwambia hivi, Sabato anayejulikana ni Yesu peke yake, ndiye njia.
Ya pekee. Kwa hiyo ndiyo maana ninakushauri kwamba mwaka huu tunahitaji watu wasimame. Kama kutakuwepo ni mzinzi, Mungu atafichua tu, utabadilika. Mimi ninakumbuka nilipoenda kuanzisha kanisa walinipa miezi 3. Yaani hicho kijiji kinajulikana kwa uchawi tu. Wanakwambia Kigoma inasifiwa kwa uchawi, ila kila mikoa inasifiwa, si kweli? Yaani ako ka kijiji ndugu yangu, yaani wakanipa miezi 3. Kule kunipa miezi 3 nikawaambia na bado sitahama. Najua nina mchawi zaidi ya wachawi ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Waliangalia na walituma picha yangu, wakasema aka katoto kanakuja kufanyeje? Picha yangu waliiona, sijui nani aliyewapelekea, wakanipa taarifa kwamba picha yako imeenda. Nami nikasema bora waipeleke tu, na wakiipeleka Mungu atajitwalia utukufu. Maana ninajiamini kwamba aliyeniita hashindwi, maana anajua. Nilipoenda kwa sababu ninamwamini Mungu, nikakaa mwezi wa, yaani tena nikapangishwa kwenye hiyo nyumba. Wakawa wanasema sijui huyu yuko hivi na hivi. Yule baba wa watu yule ni mzee. Nikasema siwezi kuviamini vya watu, ni kunitisha. Nikasema awe mchawi asiwe mchawi, ninakaa. Kitakachoendelea mimi ni tutatwanga naye. Nilipolala usiku nikasikia kama kitu kinalia kitorori. Yaani mtu anaendesha kitorori tu. Anazungusha, anaenda. Nikasema baba, huyu umeniletea mlinzi, ngoja nipige usingizi mzito sana, maana anajihangaisha mwenyewe, acha nilale, sihangaiki naye. Wewe ndio utakayeshughulika, wewe ndio utakayempiga kombora. Nilipoomba maombi mangapi, mimi nikalala, wala sikuwaza. Asubuhi nikapiga, nikaondoka. Usiku wake wakaja wakaendelea, nikasema asante Mungu, umeniletea walinzi tena tena, waone kwamba kumbe wewe ndio ulioniita, hakuna mwanadamu aliyeniita. Hata kama watafanyeje, hawataweza kunifanya chochote, nitakufa kwa mkono wako. Kama ni wewe umepanga, nitakufa, ila kwa mkono wa mwanadamu sitakufa. Wale wachawi wakaondoka. Baada ya miezi kadhaa kadhaa kadhaa, wakasema aisee, hivi yule mtoto ana kitu gani? Wakawa wanasema yule mtu sio wa kawaida. Mungu wetu atusaidie sana. Wakasema, kuna mtu akaniambia hivi, mchungaji, wamesema wewe sijui sio wa kawaida, kwani wewe una nini? Nikamwambia hivi, nina Yesu. Kwani nina nini? Nina Yesu. Ndiyo maana Yesu akizaliwa ndani yako, hata kama ni mganga wa kienyeji hawezi kukuweza. Aliyeokoka hapigwi na wachawi usiku. Ukiona umepigwa, maana yake na wewe umeshaanguka. Kweli majaribu yapo na mitihani, lakini Mungu anakushindisha. Kukuletea mchawi au kukuletea jaribu ni kukupa ule kwamba njia ya kufanya ili uweze kushinda mbele za Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana sio kwamba tuliokoka hatujaribiwe. Kujaribiwa kwetu ndio kusonga mbele katika huduma ya Mungu alipotuitia. Kwa hiyo usiogope mchawi kuingia kwako. Mpaka mimi walikuwa wananiambia unaenda kuomba maji kwa yule, nasema ninaenda. Kwani kuna nini? Tena ninakaa. Nikasema hata akiniambia karibu ugali au karibu chakula magimbi, kule tumejaliwa vyakula vingi. Kila kitu kule tunakula. Ninawakaribisheni Kigoma, mtaipenda. Ila ukija kusema kule kuna wachawi naogopa, utapigwa kweli. Ila ukija ukasema hawataniweza, na kweli Mungu hawatakuweza. Hata kama ni makokoti, Mungu akisimama na wewe hawatakuweza. Yupo mchawi zaidi ya wachawi hapa duniani. Kwa hiyo ukiokoka, ukisimama, siku zote jihesabie kwamba kumbe Mungu yupo pamoja nami. Kwa hiyo ndiyo maana ninakushauri wewe unayenisikia, kuna watu wengi walishajikatia tamaa kwamba mimi ninaogopa hata kuingia kwenye kichochoroni. Zamani sisi watu kitema mate walikuwa wanazoa mate yako. Sasa mimi nilikuwa sijui, wakaniambia we maombi usiteme mate pale. Nikasema mimi ninatema, kwani ninaumwa nini? Nikatema, nasema ninaondoka, watafanya wanavyotaka, ninajua Mungu aliyeniita. Simwogopi mchawi yoyote, kwa sababu ninajua Mungu aliyeniita yeye ndio anayejua.
Kupambana kwetu sio kwa damu na nyama, ni katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Siwezi kupambana naye kwa ngumi, ila katika Roho tutapambana. Bwana Yesu atufiwe sana. Kwa hiyo ninakushauri, kuzaliwa kwa Yesu ni kwa ajili ya kutufanya sisi tu ili atukomboe na kutukomboa ili na wewe uzaliwe. Ndiyo maana ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndiyo maana tunahitaji hata tukiendelea kwenye semina uende kusema mwingine anasema kwani Yesu amezaliwa tarehe 25? Maana yake hapo ni kuizimisha, kukumbushana ili kazi ya Mungu. Watu wapo wengine unakuta bado hawajazaliwa vizuri vizuri, maana yake bado mtu hajasimama. Kwa hiyo ndiyo maana tunahitaji tumwamini Mungu kwamba kuzaliwa kwa Yesu ni kwa ajili ya ukombozi. Unashangaa shangazi yako au mama yako, unaona maendeleo hayapo nyumbani, kumbe kuna watu walishawaroga, hawataki maendeleo yenu. Ila kupitia wewe ukiokoka, kuna maombi utakayoyafanya, kuna vitu ambavyo utakavyofanya. Namshukuru Mungu, kabla sijaenda kwenye huduma, kuna ushuhuda ambao nilichukua maombi. Nilipochukua maombi kule nyumbani ya maombi, yani ya siku tatu, tulikuwa na wanakanisa pale, nikaona miguu yote imepata ganzi, sijui yani hata kusimama ninatetemeka. Na hapo nilikuwa bado sijaingia kwenye huduma. Baadaye nikawa kama vile nimetolewa ufahamu, alafu nikaoneshwa nimeletewa jeneza, nimechongewa jeneza langu na jinsi ninavyoringana kabisa. Ninaona mtu kabisa ameniletea jeneza kanisani, wapo kwenye maombi wameniombea, nasema yani hapa nilipo miguu inaniuma. Pale walipoanza kuomba ndipo ufahamu wangu kaondoka, ndipo nikaletewa sehemu nyingine, ninaona vitu, ninaona wababa watatu wamevaa kama kininja. Naelewa kama mnajua vininja wanapovaa, yani vitu vyeusi, yani wamejifunika. Wakasema tumetuma kukufuata wewe na tunataka kukupeleka mzima mzima, na hili hapa jeneza lako. Nikawaambia mnanipeleka wapi? Wakasema tumetuma tukupeleke, maana nyota yako ni nzuri sana, tunataka kukupeleka. Nilichowaambia, kama mtaweza kuninyenyua na kuniweka kwenye jeneza, mtaninyenyua, mimi siingii. Nikasimama. Niliposimama wakanyenyua watu watatu, lakini wakinyenyua hawaoni mtu anatikisika, yani ni kama vile ni mti umeganda. Wakaninyanyua wanipeleke kule, hawawezi. Baadaye wakasema tumekushinda bwana, maana wewe umekataa kuingia. Nikawaambia siingie, kama mnaniweza mniingize kwenye jeneza. Maana yake walitaka wanipeleke mzima mzima. Kule kanisani wapo wananiombea miguu hapa, ilikuwa sijawahi kuuma tangia nizaliwe. Hiyo miguu ilikuja ya nguvu ambayo sio ya kawaida, yaani najihisi mwili mzima ganzi imejaa, hata nikisimama naanza kutetemeka kama mzee. Nikalala nikasema, baadaye nikaona kama mdada mmoja akaniambia twende kwa bibi mzee. Nikasema kwa bibi mzee kufanyeje? Tukaenda tukakuta kanyumba fulani wamejenga. Kale kanyumba kapo kama msonge sio msonge, yani kabaya kabaya kweli. Nikamwona yule bibi ametoka ana nywele nyeupe. Yaani akamwambia, hivi wewe nimekwambia uniletee huyu, umeniletea bara. Akaanza kumtukana yule dada. Akasema huyu umeniletea kitu ambacho sio cha kawaida, mrudishe huko. Wakaanza kunifukuza, nami nikarudi nikasema sasa nyie mmeniambia mnanipeleka, sasa ni nini? Baadaye hapo niliporudi ndio nikaona nimebeba kuna vitu sijui nimevipataje pataje. Nikaona nimebeba miwa na ndizi. Nikaona eti nyumbani kwa bibi yangu kuna watu wamenisubiria wengi. Sasa nilipofika nikawapa zile ndizi na nani, ndipo baadaye nikazinduka, nikashtuka. Nikaanza kusema hivi, wakaniuliza wewe ulikuwa wapi? Nikasema mimi kwa kweli hapa ya maombi nimeyafanyeje fanyeje kwanza. Kumbe wakaniambia kumbe hukuwa mbali. Nikamwambia nilikuwa kwenye vita isiyo ya kawaida. Ndiyo maana ninakwambia hata kama umeokoka, tuliokoka tuna vita vikubwa. Kwa maana walitaka wanipeleke mzima mzima.
Maana walikuwa wamesha, yani jeneza ninaliona, sio la kusema kwamba nini, naliona hilo hapo ninatakiwa niingizwe, sio kwamba nimekufa, niko hai kabisa, naliona ili wanipeleke pale. Ningekubali kuingia, maana yake huku wanapoomba wangekuta maiti, nisingerudi katika ufahamu. Maana yake wangenipeleka, wangetaka wafanye wanavyotaka. Lakini namshangaa huyu Mungu akaona nyota ya yule, lazima mtumikie Mungu, sio nyota ya wachawi, sio nyota ya waganga. Kwa hiyo hata nyumbani kuna watu, mpaka nyumbani kwetu kuna watu walikuwa nani familia yangu, lakini cha ajabu mpaka napigiwa simu wananiambia ulipoondoka. Kama jana mdogo wangu akaniambia tumeona nyoka mbili. Hizo nyoka zimetoka wapi? Sisi hatuelewi. Kasema pigeni maombi, mna vita. Kwa maana Mungu wetu anachotaka ni kuomba. Nikamwambia msione kwamba tukiokoka kwamba hatufuatiliwi, tunafuatiliwa. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuisaidia familia yako. Maana siku zote unalazima uombee familia yako na ndugu zako. Wapo wengi wamefungwa. Kwa hiyo katika maombi yale utakayoomba yatawafikia. Kwa hiyo ndiyo maana ninakushauri usiache kuomba. Vita tulivyo navyo sio vya kawaida. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe hata kama alifanyika laana, ukisoma alijaribiwa. Mbona yeye alijaribiwa? Iweje sisi tusijaribiwe? Kwa hiyo nakushauri jioni ya leo katika maombi, Yesu awe mkombozi wako. Katika kuzaliwa umwambie Baba, nataka kuzaliwa tena tena, na katika kuzaliwa kwangu nahitaji hata kuiombea familia yangu. Hiyo laana, mizindiko ya kila aina, hata mizimu ya mababu zetu hatutaki kuziabudu. Tunataka kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Watu wengi yani unakuta mwingine hata uchawi, hata mtoto wako wanaweza wakamlisisha uchawi usipojua. Tena ni jirani anamlisisha mtoto wako. Tunaikataa hizo laana zisitufuatilie. Tuliokoka hatutaki laana. Tuliokoka tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hata leo ninaomba, ukiomba katika maombi tutakaoomba, cha kwanza mwambie Baba, nimekubali kuzaliwa tena, nataka mabadiliko ndani ya huduma ulionipa, nataka nifufuriwe tena, maana nakuwa ni mtu ambaye nilikuwa sijielewi. Leo nataka kujielewa kwamba mimi ni nani katika maisha yangu, katika kusimama. Kwa hiyo usimame, kunajua kwamba Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata katika kuomba tutazivunja na laana zote. Yaani uombee hata ndugu zako wote kwa damu ya Yesu Kristo. Tusimame, tutaendelea na semina kesho. Tusimame kwa ajili ya kuomba maombi yetu.